Kwa wale watumiaji wa mitandao ya kijamii, I hope kabisa watakuwa washakutana taarifa za kuwepo kwa video ama connection ya V Dollar, ambaye tunafahamu kwamba V Dollar ni mpenzi wa Kiredio, content creator maarufu kutokea nchini Tanzania. Tunamfahamu wote Kiredio kwa jinsi alivyoanza harakati zake za content creation mpaka anapata mafanikio, lakini pia moja kati ya kitu ambacho kinafanya wanafuatiliwa zaidi Kiredio ni jinsi ambavyo anaishi yeye na mpenzi wake ambaye katika mitandao ya kijamii anafahamika kwa jina la V Dollar. We all know kwamba ni moja kati ya couple ambayo imekuwa inawavutia watu wengi, lakini pia hata kwenye comment watu wamekuwa wakiambatanisha kwamba Kiredio ni kama anaonewa huruma ama kuna siku atampoteza yule mwanamke kwa sababu tu design fulani kama yule mwanamke ni mzuri kuliko level ambayo Kiredio anao, labda kwa swala zima la muonekano, lakini pia issue nzima ya fedha na nini na vitu vingine kama hivyo. So siku kama 4-5 zilizopita ilitoka video ama connection. Nikisema connection namaanisha video ya utupu ambayo inakuwa ni ya faragha, ilionyesha msichana anayefanania na V Dollar, na watu wakasema kwamba tulichotabiri kimetokea, kwamba inawezekana V Dollar anamchiti Kiredio na mwisho siku connection yake imeweza kusambaa. So watu wengi wakawa wanabishana kwenye comment, kuna ambao waliamini kwamba ni kweli ni yeye, kuna ambao waliamini kwamba si yeye, baada ya kufananisha muonekano wa yule mdada alikuwa pale, lakini pia muonekano wa V Dollar mwenyewe. Kuna video ambayo ina trend right now ikiwaonyesha Kiredio pamoja na mpenzi wake, hapa namzungumzia V, wakiwa kwenye gari, then wakampigia simu kijana ambaye anadaiwa kuvujisha ama kusambaza taarifa kwamba ile video ni ya V Dollar pamoja na huyo aliokuwa naye akimchiti Kiredio. So katika ile video inaonyesha kwamba si kweli kwamba V Dollar ndo mhusika ile video, na anaonyesha kijana kukiri na kudai kwamba ilikuwa ni sehemu tu ya kutengeneza content na nini, na mwisho siku hakudhania kama itafika pakubwa ambapo imefika. Hebu itazame hii video mwenyewe then uje uniambie kwenye comment section, unadhani wanatengeneza plani ya kujitetea au ni kweli kwamba kijana alikuwa anatafuta tu namna ya kuingia mjini na nini, mwisho siku amejikuta ameakanyaga. Karibu.
Mwanangu ulichokifanya mwanangu, yani ulichokifanya, mimi post ya kwanza nilivyoiona tu mimi nikachukulia hizi ndo riziki zinatafutwa hivi pale una promote link yako ya WhatsApp fresh. Sasa ulivyozidisha ya pili na ya tatu mimi nikaona sasa wewe uko serious. Sasa mimi siwezi kuongea, yani hatuwezi kuongea hivyo kaka. Yaani swala lako lishafika mbali kiukweli ndugu yangu. Kwa hiyo wewe yani tukikutana tutaongea. Sasa hivi sina tena cha kufanya.
Blaza, naomba nisamehe na apologize. Naomba mimi
Hamna. Yaani wewe sasa unasema
nilikuwa nafanya vile kama content tu, lakini sikuwa na nia mbaya.
ah
Kwenye caption sijaweka caption za ajabu.
sawa, wewe tutasameheana tukionana ndugu yangu, wala usijali.
Blaza,
Kaka yangu, yani mimi ndo muhusika, unaongea na muhusika mwenyewe. Yani piga mahesabu, mimi ni dada yako au ni mdogo wako wa kike, unaposti kitu kama hicho, wewe unaona mimi nachukuliaje? Mara ya kwanza nimeona jana usiku, nikaona tu labda huyu mtu anataka kukuza akaunti yake au nini, nikachukulia poa. Umefanya mpaka mablog mengine wanaanza kupost, unazua taharuki za mambo ya ajabu. Unajua watu wanatafuta brand zao kwa nguvu gani? Lakini hivyo mnajua nyaga amchukuli yani huwa amfikiriaje mnapokuwa mnafanya maamuzi yenu.
ni kweli, lakini najua nimekosea blaza, dada yangu, naomba nisamehe.
Sasa wewe ongea tu na Kiredio, maana mimi nilivyoliona hata siku DM sikufanya chochote, mimi nikamtumia mpenzi wangu. Maana mnanikosea, mnanikosea sana, yani sana. Sasa hivi mmezoa kwa taharuki, vitu vya uongo. Ukiambiwa huko enda mtandaoni kuombe msamaha, wewe utakubali?
Hapana, lakini sikujua kama itafika huko.
Ay, yani wewe ulihisi hilo jambo litakuwaje?
Naomba
Ulihisi huko wazazi wangu wao wanaonaje haya mambo? Unajuaga amfikiriaje mara mbili mbili. Mimi sijui kwa kweli mtalisolve vipi.
Naomba kwanza niongee naye.
Mzee.
Blaza,
Sasa yani ngoja nikwambie, yani mimi ambako nimekuwa nimeshafika siwezi kusema narudi nyuma. Yani wewe tutasameheana mbele, yani hamna shida. Mimi nishakusikiliza. Wewe ngoja tuone swala atakapofikia hivyo.
Blaza, naomba nisamehe. Yaani mimi sikufikiria kama itafika huko. Naomba naenda kuzifuta zile zote, yaani niko chini ya miguu yako.
Ah, sasa yani ushachelewa maana yani ushafikia watu wengi sana yani.
Yaani mi mwenyewe ninapofanya sikufikiria kama hivyo, mimi nilikuwa nachukulia tu kama kawaida, lakini nashangaa imekuwa hivyo.
Hivi.
Na ndio maana hata sijaweka caption za ajabu.
Hivi unajua nguvu ya mtandao? Unajua maana ya nguvu ya mtandao? Unajua maana ya nguvu ya mtandao? Yaani ni heri bora pale chini ungeandika hata caption kitu kikaeleweka, yani huyu mtu kafanya hivi. Sasa yani hivi afu umeposti mara nyingi, yani kila muda niingia kwenye akaunti yako naona na umenifollow ulivyo, hata una aibu jamani.